Mradi huu unatekelezwa chini ya mpango wa Dar es Salaam Metropolitan Development Projects DMDP. Ni package fungu la 4 ambao unahusisha ujenzi wa mto Ng'ombe lakini pia na ujenzi wa mto Kiboko. Mto Ng'ombe una jumla ya kilomita 7 lakini mto Kiboko una jumla ya kilomita 2.5. Mkandarasi anayetekeleza kazi hii anaitwa China Henan International Cooperation Group ambayo ni kampuni ya Kichina na wawakilishi wake wako hapo. Lakini pia usimamizi wa kazi hii unafanywa na kampuni mbili zenye muunganiko. Moja inaitwa Gulf lakini nyingine inaitwa Nimeta. Mkataba wa kazi hii una jumla ya thamani ya bilioni 32, ndiyo ambayo gharama ya mkandarasi aliipata hiyo. Na mkataba ulisainiwa mnamo mwezi Julai mwaka 2019. Kwa hiyo awali mkataba huu ulitakiwa kukamilika mpaka tarehe 30 Septemba ya mwaka jana 2020. Ikafanyika ongezeko la muda, wakaongezewa miezi mitatu mpaka Disemba 2020, lakini pia wakaja kuongezwa muda mwingine mpaka Juni mwaka 2021. Ikaongezwa tena miezi mitatu mpaka Septemba 30 mwaka huu. Lakini pia imeongezwa tena kama wiki mbili zilizopita miezi mitatu, yani mpaka tarehe 30 mwezi Disemba ili kukamilisha kazi zote zilizobaki. Ujenzi huu unahusisha ujenzi wa mto ambao ndio kilomita 7 hizo nilizosema na kilomita 2.5 kwa upande wa Kiboko, lakini pia unahusisha mabox culvert makubwa matatu, mojawapo likiwa ni hili, lingine lipo katika barabara ya Salma Kikwete na ingine ipo katika barabara ya Kajenge. Lakini pia inahusisha ujenzi wa crossings 12, yani vile wavukaji kwa mguu vipo 12, lakini pia na ujenzi wa access kuingia kuweza kuingiza magari kufanya usafi katika mto huu. Thamani yake kama nilivyosema ni bilioni 32, lakini hadi sasa tunavyozungumza thamani ya fedha ambazo ameshalipwa mkandarasi kwa maana ya certified zile certificate ni bilioni 17 point kama na nusu. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ujumla kazi ambazo zimeshafanyika ni kwamba ujenzi wa mto wenyewe kilomita 6.1 imeshajengwa kati ya zile 7. Lakini pia ujenzi wa maboksi hayo matatu yote imekamilika, crossings zimeshajengwa 5, bado 7, bado zingine 5 ambazo hazijajengwa. Kwa ujumla ile overall progress ya mradi mzima ni 75% mpaka sasa, kwa maana ya kimaumbile. Progress ya kazi ni 75%, lakini progress ya kwa maana ya kifedha ni 53% kwa maana ya kulipa hiyo bilioni 17.5 out of ile 32 ya mkataba ambao ameingiziwa. Labda tu nizungumzie kwamba ni nini kimefanya kuongezewa kwa muda kwa huyo mkandarasi kutoka mwaka jana mpaka sasa na hata sasa tena ameongezewa. Kulikuwa na sababu mbalimbali zilizopelekea hapo. Moja ya sababu ilikuwa ni kwamba baada tu ya kusaini mkataba ilitakiwa mkandarasi kupewa ile eneo la kazi lote likiwa free. Kwa hiyo kulikuwa na issue ya kulipa fidia ambazo zilisababishwa sasa na upande wetu sisi wa serikali kuweza kulipa kwa muda, lakini lilizungumzwa katika vikao vya management na hatimaye likawa sorted out, watu wakalipwa hizo compensation, ndipo ujenzi ukawa umeendelea. Kwa hiyo hilo lilichelewesha kidogo, lakini pia kulikuwa na issue ya ulipaji wa certificate ambazo anakuwa ameraise mkandarasi kwa maana ya zile IPCs zilikuwa zinachelewa kidogo na VAT exemption. Hizo ni sababu kuu zilizopelekea kuchelewa mpaka sasa na kuongeza tena hizo siku 30 kukamilisha Septemba 30, Disemba 30 mwaka huu. Lakini sambamba na hayo bado lazima tukiri kwamba kumekuwa na ucheleweshwaji pia upande wa mkandarasi, kwamba performance yake haikuwa nzuri vile inavyotakiwa kwa mujibu wa mpango kazi wake. Kwa hiyo hilo pia liliangaliwa katika kufanya ongezeko la huo muda ambao yeye amejisababishia yeye mwenyewe kutofanya kazi hapa site ulitolewa katika maombi aliyokuwa anaomba. Kwa hiyo ulioongezewa ni zile siku tu ambazo zimesababishwa na fidia, lakini pia ucheleweshaji wa malipo. Kwa sasa progress ya malipo inaenda vizuri, lakini pia issue ya fidia iko vizuri. Kwa hiyo issue ni mkandarasi kurudisha gengi zake zote, badala ya kuwa na gengi moja au mbili, arudishe zote kama 15 au 20 kuweza kufit huo muda uliobaki. Kwa mujibu wa mkataba, ikiisha huo muda ambao ameshaongezwa na mkurugenzi wa manispaa ambaye ndo mwajiri wa huu mradi, baada ya hapo atalazimika kukatwa kwa kila siku atakayekuwa anachelewa kwa asilimia ambayo imeweka katika ule mkataba. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuwasilisha.
Hicho ndio kina mgogoro. Hata wananchi wa hapa Wanafahamu habari hiyo. Sasa kama kwa sababu hata fidia mimi nime participate sana kuhakikisha kwamba kila mtu analipwa. 4 point something billion shillings serikali imetoa kwa ajili ya kuclear swala hilo. Sasa mkituambia kwamba kuna portions ambazo watu hawajalipwa, hiyo ni new stories, ni story mpya. Lakini achilia hicho, hata huko tunakokwenda mwezi wa 12 huko karibu sana, ni miezi miwili na wiki moja.
Miezi miwili nete na wiki moja.
Sasa kweli hii inaweza ikamalizika katika muda huo? Kwa vyovyote vile, hata sisi ambao sio mainjinia tukiangalia uzito wa kazi hatuamini kama hicho kitu kitamalizika, na mvua zinakuja. Wangestick kwenye hizo timetable zao, watafute njia ya kuhakikisha kwamba hurdles zote, vipingamizi vyote vinamalizika. Na ulisema kwamba hii package ni pamoja na hii barabara hii na muda mwingine au
Ya mheshimiwa, ni muda huo huo, ni pamoja na ile pale Kajenge kwenye box ile la Kajenge.
sasa itamalizika vipi wakati hata barabara yenyewe hawajaanza?
Hii barabara nayo pia ina changamoto hiyo hiyo ya ukiangalia corridor ya.